Sasa hizo ni gani Gaucho? Huyu jamaa katazwe. It is getting out of hand. Wewe wewe, hii ni nchi gani? Hii ni nchi gani hii bana? Yaani magunzi wanafanya kazi pamoja na polisi. Eh? Hali ya polisi iko hivi. Magunzi pia ndio hao nao na marungu zao. Eh? Hii ni nchi gani? Yaani tuna deal na macriminal. Eh? Criminal hadi naogopa sasa naogopa kutengeneza video juu sijui tuna deal na kina nani juu. Eh? Hatujafika hapa sa country bana. Hatujaifika hapa ba. Kwani tunarudi nyuma ama tunaenda mbele? Inakuwaje sasa polisi na magoons wanafanya kazi pamoja, eh? Magoons wamebeba hapo marungu na manini, wamevaa mamask na ni wengi. Ni wengi wanaingia town na nduthi, wengi sana, eh? Watu wametolewa kwa slums huko hivyo. Lakini I blame poverty. Poverty na unemployment man, inafanya tunatumika vibaya sana. Alafu ndo nauliza sasa kama tuko hivi tutawahi saidika aje hii country? Tutawahi kombolewa aje? Juu Gen Z wameingia streets kudemand justice, eh? Alafu same same Gen Zs wengine bado wanalipwa kukuja kuencounter the Gen Zs, eh? Alafu kuna kitu nimefikiria about hii story mzima ya magoons na mbona walikuwa hapo na nani anaweza kuwa amewatuma. Lakini hiyo video mimi nasikia ai, hiyo video nasikia nisiipost. Hiyo video nasikia ai, kuna kakitu, lakini mkinipea psych ya kuipost, mkinipea psych, mkiandika hapa kwa content, kwa comments, toboa toboa, kila mtu aseme toboa, na video isonge vizuri, likes zingie vizuri, views zingie vizuri, mimi naye nitaamua sasa kaende kaende, eh? Alafu pale hivyo kwa ile mambo yetu ya chai pia ikuwe hivi hivi, ai, si nitaongea. Lakini kaa imekaa kaa hivi, mimi nakaa na hiyo video pia mimi siwezi risk for nothing. Mimi sasa si itakuwa ni mimi nawachanua hizi maneno bana for nothing. Ai, sasa hii mali imefika hii sasa ni dangerous. Sasa hii sasa imeingia mali dangerous sasa juu nyi pia mliona tu vizuri. Kama hiyo ni country yenye tunaishi sasa hii. Goons wako versus the people. Hadi wanarushiana mamawe. Wanafanyiana nini? Na pia sisi tukipata goon mmoja, ai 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 ai, makosha. Goon akipatikana, eh? Ulikuwa unakuwa goon katikati ya gunzi ako hapo hivyo na wenzake, alafu gunzi anapotelewa na wenzake, anapatana na Gen Z. Ai! Gunzi anaonyeshwa wo. Gunzi wanaonyeshwa wo mbaya sana. So mazejo, mimi hiyo video nitaipost kama mmecheza kaa nyinyi, lakini saa hii wacha nikaekae nayo bana. Mambo ni mabaya bana. Hatujui tuna deal na nani, hatujui ni nani alipanga hivyo, hatujui ni gani wanajaribu kutuma, ile message gani wanajaribu kutuma. So lakini mimi niko na assumptions zangu, theories zangu, na already video iko ready. Ni vile tu sitaki kuipost. Sasa hii ilikuwa pre-video. Pre-video nione vile sasa ground inasema kwanza. Nikishasikiza ground, mkishaniambia vile nafaa kufanya, video inaanguka, inaanguka tu saa hiyo saa hiyo. Ai, kani ni kesho. So mi
Yani gava imeamua tu saa zile vijana wa mtaa wanaweza patiwa kazi. Sasa ile wanasumbua wenzao wakifanya maandamano. Surely na mtaani, yani it is very clear. Hao watu wanaandamana, si watu wametolewa West, Karen, Lavington ama wapi. Vijana wa maandamano wanatolewa mitaani. Maze si poa. Pia si watu wa mtaani pia tuko wajanja. But anyway, najua hamna hiyo punch. Enjoyini hiyo punch. Sasa kuna mtu mwenye amepiganishiwa nduthi, nduthi ni alone, anafaa kulipa 380 per day. Mnashoot hadi mtu wa mask. Mask ni weapon. Bomba.
Calvins Gaucho, Calvins Gaucho aka the Ghetto President. Kitambo ulikuwa unafanya kitu mzuri sana na hiyo bunge yako ya wananchi ilikuwa kitu mzuri sana, na ulikuwa discuss matters zenye zinahusu wananchi wa hapa chini kwa ground, watu wa ghetto. Ndio maana tukakuita the Ghetto President. Lakini siku hizi sijui ni nini imefanyika, ikawa umeingia payroll fulani ya jamaa fulani, sijui anakufanyisha nini, kichwa imeharibika. Huyu Gaucho mmoja ndio alionekana akisema ati yo, Ruto lazima aingie second term. Na mwenye atapinga hiyo, tuta make sure mambo imeingiana, liwe liwalo na liwe, njia zote, bora tu aingie. Alafu Wakikuyu wakileta shida, tupatane Thika Road wote, tujue sasa nani ni nani. Kuna video kama hiyo. Gaucho mmoja sijui alichinja hadi mbuzi, akamwaga maji, akamwaga damu, kusema eh? Wakiamua kuwakisha tutawakisha pia. Gaucho moja. Gaucho tena video yake imeonekana jana akisema ati Mbadi anaenda kutangaza budget, kupeleka budget parliament for the first time. Lakini sasa vurugu maandamano ikiweza tokea, au wase wenye watakuwa wanafanya maandamano ni hao watadeal nao. Ako na magunza hapo kwa pikipiki, na ndio wanasema hey, hey, wakakubaliana majenzi wakijaribu wataona moto. Alafu the same goons walionekana bado wakifanya hizo manini, hizo vitu zilikuwa zimefanyika, mambo ya kuchoma gari nini na nini. So inamaanisha goons ndio walikuwa organized to paint the maandamano nikaa ilikuwa na ile mavita vita hapa na pale na kutokuwa peaceful vile watu walikuwa wamepromise. So Gaucho, huyo jamaa anakutumia. Huyo jamaa anafaa Gaucho akatazwe, achane na huyo jamaa, hata kama anapewa nini, anakutumia na anaharibu jina yako. Sasa hii sasa Gaucho amekuwa talk of the town. Yeye ndio ako na goons wa kukuwa hired. Eh? Ukitaka goons unaitisha Gaucho. Alafu the worst part ni Gaucho bana, wewe ni Mjaluo. Sasa na unajua tu vile tunapigwa vita huku. Imesemekana oh, ndio hiyo sasa wanatumia Wajaluo kama Gaucho kufanya nini na nini. Ile time unafanya vitu zako, wewe unazifanya kivyako, unachukua mabeshte yako kiasi, wale magunzi wako kidogo, mnaenda kufanya nao. Lakini wenye wanaharibiwa jina ni sisi. Wanasema sisi ndio bado tunafanya hizo vitu, sisi ndio bado nini, sijui tumefanyiwa nini. So Gaucho, kama huwezi acha kufanya hivyo, kama hutaki kuifanya jueni Gaucho, basi ifanye for the sake of us Luos. Tumechoka kutusiwa kila time. Bado sasa hii umefanya tunatukanwa bado. Awe hapo uko tu hapo juu sijui ulienda na kiongozi yupi anakutumia kufanya nini na kupromote sijui agenda gani. Kama agenda kama hizo za vita, sijui oh, unamwaga damu. Sijui unasema 2027 wajaribu kukuja hapo Thika Road tupatane. Vitu kama hizo sasa hizo ni gani Gaucho? Huyu jamaa akatazwe. It is getting out of hand.
Usitishe na watoto wanapo always.
Video re. Niaje baba? Uko poa? Karibu sana.
Usitishe na watoto wa visa.
Tembo!
Tembo in the house.
Gaucho, ni Gaucho, ni Gaucho!
Ghetto president.
Gaucho de!
Tuliwaambia.
Jaribu!
Jaribu.
Jaribu Gaucho!
Jaribu Gaucho, tuliwaambia.
Ghetto president amekuja ghetto.
Ghetto president amekuja ghetto.
Ghetto president amekuja ghetto.
Tuliwaambia.
Ndio ghetto president, Gaucho ndio huyu.
Ndio Gaucho, ghetto president.
Ndio Gaucho, ghetto president ndio huyu.
Tuliwaambia.
Na msijaribu.
Mujaribu muone.
Alienda kwa apartment akaniwachia madaraka ya ghetto.
Ya ghetto sasa wanaenda anaongoza.
Na amekuja ghetto, tuko ghetto.
Na tuko ghetto na amekuja ghetto.
Mujaribu Gaucho, mujaribu ghetto president.
Msituzoe. Msiharibu ghetto president, msilete ujinga.
Mje kwa umbwa ni nje.
Hii Kenya wane wanto unenun to kutemwa piere megeu olundeu wabro toyogi olundeu Nairobi no ken.
111 to gin gin gin. Kukukelo piere mine ugo temo wagi bad format. Dhoge umaro mena go wabiro pamo.
Content nilianza kufanya kijokes, lakini saa hii nimeona sasa nimeanza kuwa addicted na nimeanza kuitake serious juu kila kitu mi nikikaa hivi nifikirie kitu na niangalie na niseme vile na feel, hiyo kitu inakubalika most of the time. Most of the time inakubalika. Mimi nilikaa tu hivi nikaangalia hiyo situation ya Gaucho nikasema kijana yetu Gaucho, Calvin Sokot Gaucho yawa. Angatimi. Nikaona hii kijana ina mess. Mimi nikaamua tu niseme, hata nilikuwa nataka nione kama
Kuna watu wanafikiria kama mimi basi, eh? Labda inaweza kuwa mimi peke yangu. So mimi nikaiweka. Sasa video nayo ndio hiyo imesonga, hata mimi sikuwa najua video itasonga hivyo. Imesonga, imesonga sana bana. Inakaribia 20K. Itagonga na ipite na likes zipite juu ukweli nilikuwa hapo ndani. Na pia comments wasee wananiambia enyewe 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 enyewe. Hapo nayo jamaa na nini? Juu jamaa anatumika. Jamaa anatumika. Anatumika na watamdump. Na anatumika design mbaya. Design youth hafai kutumika. Hata kama the enemy is poverty. Hata kama huyu jamaa amekupromise sijui nini, hata kama anakulipa pesa ngapi, hata kama anakupea magari na wewe umekuwa tu mtu wa ghetto pale. Hiyo design unatumika kama huyo jamaa haoni value nyingine kwako. Yenye si kujaribu kutumia watu kujaribu kutumia Gaucho kupiganisha watu, ama kujaribu kutumia Gaucho for the sake of goons. Juu anaona ni kama hakuna value kwako, anaona tu wewe unaweza saidia tu saidia goons, na saidia kutishia watu. Kwani huna value, eh? Na mimi niliona jamaa wengine wanasema Gaucho ako tu sawa, eh? Kuna bado watu wanamsupport kidogo tu, lakini wanamsupport. Na wacha ni wa educate sasa nyinyi pia nyinyi labda mjui, lakini hii kitu inaweza landisha huyu kijana kwa ngori yenye hata hakuwa ana expect. Kuna siku yenye inaitwa NCIC, hiyo the National CG Cohesion Board, sijui nini nini nini, hiyo ya kuangalia mambo ya hate speech. Siku moja itamsummon na aulizwe, sasa umesema ulikuwa unasema aje? Kimrambe mwenye alikuwa amemnini amwache. Alafu ndio ujue jamaa nikaa anatumika. Hizi vitu zenye Gaucho anafanya saa hii, angekuwa anafanya kama ako against the government, angekuwa anatoka anaingia cell akitoka, anatoka kesi akiingia ingine. Lakini sasa hii hakuna kitu inafanyika juu kuna jamaa anatumika na anatumika na mtu powerful. Na hao watu powerful wakishamtumia watamwacha. Wache haya ni sawa basi, aendelee basi kama anataka, lakini it's not a good thing. Gaucho, it's not a good thing. Aache kufanya hivyo, aache kufanya hivyo. Hata mimi naongeanga saa zingine ukabila, lakini sijai fanya kitu inaitwa ni kujaribu kuincite watu. Hapana, incitement ni kitu mbaya sana. Usijaribu kuincite watu. Juu the moment vitu inaweza anza, hata design ya kustopisha kitu yenye ilianza kijokes, hata design ya kustopisha inaweza kuwa mbaya, inaweza kuwa ngumu.
In case you're still wondering, who are these people wenye alikuja hata huku interrupt maandamano and who sent these people? The answer is very simple. Listen to this.
Youth for youth. Youth for youth.
Kijana saidie kijana mwenzake.
Youth for youth.
Kijana saidie kijana mwenzake.
Hapana dhulumu kijana mwenzako.
Dhuluma ni mbaya.
Na tunasema kama youth for youth, kijana saidia kijana mwenzako. Wewe vijana msiharibu serikali. Tuheshimu serikali. Na leo tunasema 25th watu wakutane. Mnasema ati magoons magoons, leo mtakutana na magoons hapo tao.
Na sisi tunakuja kulinda mali ya umma na mali ya serikali ya Jamhuri ya Kenya.
Na tunamaliza.
Hakuna kutoa hata dustbin hata moja hiyo town.
Na tunamalizia tukisema hivi, Buda ni zigzag zogo, cheza ndogo, nikileta ufala utabrashiwa seka toko. Sawa?
Hiyo ni bangi naongea. Zigzag zogo, umbwa wewe. Nyanyanyo, hakuna kitu utafanya. Hii ni bangi tu inaongea hapa hivi. But this is the part I wanted you to listen to. Sikia Gasia.
Haribu CBD.
047.
Hapana, haribu CBD.
County. County 047.
Wewe, mheshimu mali ya Sakaja, mali ya county heshimiwe.
Umesikia Gasia akisema heshimu mali ya nani? Sakaja, alafu akakumbuka we are not supposed to say his name. So akageuza akasema nini? Heshimu mali ya serikali. Clearly tunajua nani ametuma watu. Na of course amanunulia bangi kwa sababu alijua yeye he has to go kwa watu wanavuta bangi juu hawana akili wa reason for themselves. One thing nakwambia, hawa watu ni mdomo tu wako nayo na kujichocha. Mdomo tu na kujichocha. Na hizo mavietu mingi mingi ati zigzogozogo. What the fuck man? Huyu mtu mmoja akijiisolate mwenyewe akuje peke yake, wadhani huyu zigzogozogo azafanya kitu yoyote surely. Na bangi kwa kichwa hakuna. But wakikuwa hivi kikundi wanaona kona nguvu. Uf, tomba watu. Weaklings. Maana nachukianga bangi na roho yangu. Jua wajinga kama youth for you, vijana ghasia nyinyi.
Mko na uwaga ni kwanza wewe Swale, wewe ni mleina wewe, bombo. Mleina mnasema ati youth for youth, youth for youth, na unaenda kuchai wasee, unachai youth mwenzako akifightia rights zake. Alafu unapita hapo hivyo mnasema ati genje youth for youth. Nyinyi ni mamleina nyinyi, mwache kuharibu hiyo slogan. Hiyo slogan ni ya mayouth wako kwa ground wanasaidiana, si mayouth wanavurugana. Mko na uwaga ni.
Wenye tunawaambia daily bana, hatutaki mchezo hapa CBD. Hautakuja hapa in the name of maandamano, tunataka kuharibia watu biashara. Tushakuja na tuna patrol. Komanda amepatana na the chairman wa Gunzi mwenyewe.
Tunawaambia hivi, nyinyi majenzi, hii nyumba mtaguza tena venye
Usijaribu mchezo. Wewe.
Mikakati
muliguza.
Na tunasema hivi, hao wenye wanalipana tutapatana head on head.
tunapanga.
Lipa lakini mtajua.
Nyinyi mmesoma mpate kazi, sisi tumesoma ili tujitegemee. Hamwezi pata kazi tu hivyo hivyo, lazima mpambane.
Kwa hivyo sisi hatuna mambo mengi. Sisi ule anataka kuja maandamano yake akuje maandamano, lakini usijaribu kuguza
Akuje biashara ya
Biashara ya
biashara ya
Mkenya.
mtu.
mtu.
By the way, mi hadi nikitengenezanga content yangu sipendangi kumention names. Lakini leo nita mention Swale Sonko. Swale Sonko. Mi ni kijana ya East Side. Niliona vida zako East Side fully by the way siku zote. Lakini Swale Sonko we ni mblena. We jua. We ni mblena. Una mobilize aje mavijana mwende mkaharibu maandamano alafu mnasema ati gunzi aje bro? Aje. Mavijana East Side, East Side. Utafanya hadi wase wa West Side wafanye ni kama tukae mafala, tukae mafala. Wale mavijana wanakuanga kimoja. We si wale una mobilize mavijana waende wakaribu mavijana, waende wakapiga mavijana tao. Swale Sonko, hiyo si tiffin, hiyo si tiffin. Hiyo ni warning. Mi nakupiga tu warning tu. Mi mali nitakupata pia mi nitakutoa mbio. We jua siku zote. East Side, East Side fully.
Hatunajiita youth na unadai youth for youth na umelipwa dhao ama punch kuvuruga youth mwenzako. Unasahau huyu youth unavuruga. Anaweza kuwa sizi yako, anaweza kuwa bro yako, anaweza kuwa jirani yako. Mayouth tusiumizane jo juu ya interest ya waesh. At the end of the day tunarudi mtaani. Huyu tulivuruga utapatane huu mojinga. Huyu tulivuruga utapatane fais. Huyu tulivuruga utapatane dando. Kwa hivyo mayouth tunafaa tuishi kijamo. Juu daila hizi ili viti shida zenye tuna face ni zile zile. Kwa hivyo mayouth tukue kijamo, tusitumike kujidivide. Kwa hivyo siku zombo jaja rea wa bless one love youth for youth.
Majamaa, lazima tuambiane tu kweli. Unaona Gaucho, the more anabanja, the more anaribia rao. The more mjasa anabanja, anaribia ule mzae, anachoma kabisa. Una venye mzinga ametulia na amenyamaza. Pia Gaucho anafanya nyamaze kama mzinga. Huyu mzinga si fahala ati ameamua kunyamaza. Sasa Gaucho anakama hapa, anabanja, anabanja, anabanja. Watu walieka namba yake kwa mtandao, si wajasta wamemtumia ma message. Sasa hii amekaa kusema ati life yake iko in danger. Yeye mwenyewe ndiye alianza hii bulanda. Gaucho saa zingine akili mjasti hawezi ongea food ikiwa kwa mdomo. Tulia kama uko hiyo area una manga, we manga. Siku yenyu pia itafika mrudi pande nyingine, si tuingie pande ya kumanga. Wacha mabulanda, wacha mabulanda na mavipindi, wacha mabulanda na mavipindi, wacha jo. Hawa just una sahi siku kwa serikali watakusupport. Baadaye utakama tukiko serikali watakuruka mjaste. Hizi noma zote zitakam zikuandame na itakuwa ni bulanda, shauri yako.
I don't know about you guys, but as for me, any content that is not related to what is happening in my country right now, I'm scrolling past it. In solidarity for those young soldiers who have been on the battle for justice, I just, my guilt, my Kenyan guilt cannot allow me to just be comfortable in watching other content. I feel like, right now we have to be on the know of what is happening in our country from time to time. I don't know about you, but as for me, that's how I feel. Thank you.
A man joins politics in 1992. There's bloodshed. He joins the parliament in 1997. Bloodshed. He's a major party in 2007, 2008. Bloodshed. His party's re-election is contested in 2018. Bloodshed. He becomes president in 2024. Blood spills on our streets every damn day. And the perfect example, there is no even perfect example, because What happened today was just crazy work, to be honest. And then the speech following after that, I don't know, man.
An innocent person like me to be dragged all the way here, really, is a matter that baffles me. To me, the allegations that have been made here sounds to me like they can only be possible in a movie.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.